Kwa majina naitwa Johnfrey Joshua Temba kutoka kata ya Msigani, wilaya ya Ubungo. Leo hii vijana tumepata fursa ya kushiriki katika jukwaa la Vijana Platform ambalo limetujumuisha vijana wengi sana ambao tupo katika kuona tunu tulio nao vijana tokea mwanzo na ambao tulikuwa tunaichezea. Lakini leo hii tunampongeza Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuwezesha kuanzisha wizara ya vijana ambayo ni kitu kimekaa muda mrefu akikuwepo, lakini kwa sasa hivi ameona ni muhimu vijana kuwa na jukwaa lao la kujisemea katika nafasi mbalimbali na katika shida zao mbalimbali ambazo wanazipitia, lakini katika hili jukwaa linawezesha sisi kujisemea, kusema yale yanayotusibu. Lakini nawaasa vijana wenzangu kwamba amani tulionayo sio jambo la kuchezea. Kuna ambao walichezea amani lakini leo hii hawapo salama. Lakini sisi kwa kipindi tulichoishi katika amani tumeweza kufanya mambo mengi sana tukiwa kama vijana kuwa katika utulivu mzuri. Lakini tutakapoichezea amani na kuharibu amani, sisi hatuna pa kukimbilia. Nchi jirani za wenzetu zipo katika kuiangalia Tanzania kwamba ndio jicho pekee la kukimbilia. Lakini sisi vijana tutakaposhiriki kuivuruga, kuharibu mali za Tanzania, kuharibu miundombinu ya Tanzania, kuvuruga amani, tutakimbilia wapi? Kwa sababu sisi hapa ndipo nyumbani, hapa ndipo chimbuko letu, hatuna pa kwenda. Ila tukilinda amani ni jambo la msingi sana kwamba vizazi vijavyo vitaikuta ya amani na vitaendelea kuidumisha ya amani. Hiyo ni jukumu la kila kijana kusimama imara, kupigana kwa ajili ya Tanzania, kwa sababu Tanzania ni yetu, ndipo tutakapopata kila kitu. Kwa hiyo tuilinde Tanzania, tulinde amani, tusikilize yale tunayopewa na rais wetu kwamba amani ni kitu muhimu, kwamba itatulinda, itatuweka salama kila siku. Asanteni, na nawaasa vijana wenzangu tudumishe amani, mshikamano na upendo. Tusisikilize maneno kutoka nje yenye kutufaraganyisha, yenye kutuondoa katika utulivu tulionao. Vijana tuwajibike, tuilinde Tanzania, tudumishe amani na upendo. Asanteni.